Bwana, moja kati ya big issue right now ambayo ina make headline katika kipande cha Instagram, naweza kusema ukiujumla bwana, katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Twitter, Snapchat au sobana na kipande kingine haswa cha YouTube kwa YouTube huku bwana, ni kuhusiana na story ambayo imewalenga asilimia kubwa sana basi ma celebrity wakubwa zaidi ambao hawa bwana wamekuwa na numbers nzuri sana as always we know that, na katika mitandao ya kijamii pia wamezidi kuwa ni ma-influencer wakubwa sana, na jamii kubwa ya watu imekuwa ikiwaweka kama ni watu ambao ni role model kwao, wakitaka kuendelea kupata updates nyingi sana kuhusiana na wao au kujua vitu vingi sana kuhusiana na wao. So hii kitu imeendelea kuwafanya pia wao ni watu ambao wakiutofauti zaidi haswa katika jamii. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya always kinakuwa kinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na kinakuwa kina mapokezi ambayo yanakuwa ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba inakuwa so easy kuweza kuongelewa kwa kiasi hicho, na sometimes pia huwa wanafanya vitu kwa ajili ya kutafuta trend, kwa sababu pindi ambapo wanakuwa wanakaa on trending au kwa wanapokaa katika midomo ya watu always, basi inazidi kuwatengenezea ile mazingira mazuri zaidi ya wao kujikuta kwamba wanazidi kuishi maisha ambayo wakuwa wanayetaka, kwa sababu watapata endorsement nyingi, watapata matangazo tofauti tofauti, lakini pia ma brandi mbalimbali atawaamini na mwisho wa siku atajikuta wanapiga michuzi ambayo sio ya kawaida kwa namna moja nyingine. So hawa bwana anaowazungumza anawazungumzia watu wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba hawa ni wapo katika relationship ya kimapenzi, lakini kuna issue ambayo inazidi kutokea behind the scene ambayo hii watu wengi sana hawaijui kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye smart sana, na of course amekuwa a wish kuweza kuona kwamba anahitaji kumpatia Zuchu mtoto. So kitu alichokifanya siku ya leo wakati yuko kipande cha Paris kule ambako of course ameendelea kula bata baada ya show yake kuweza kufanya, lakini pia kuonekana katika matukio tofauti tofauti kama ya fashion na vitu kama hivyo, basi ameweza kutuma ujumbe na dedication hii inaonekana direct, basi inaenda kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, ikiwa inamlenga kwamba bwana Zuchu hawezi kumpatia mtoto yeye Diamond Platnumz hawezi kumpatia Zuchu kwa sababu ya reason kubwa ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi. Kumbe Zuchu bwana amemzidi umri Diamond Platnumz, tena ni almost miaka 4, yani gap ya miaka 4 ambayo amezidiana baina ya Zuchu na Diamond Platnumz. So hii ni kitu ambayo ipo kwenye reality, lakini watu wengi walikuwa hawaifahamu, na of course ni kutokana pia na umbile pia la Zuchu, alionyeshi direct kwamba huyu ni mtu ambaye right now ana miaka 40 kwa sababu ameweza kuzaliwa mwaka 1984, lakini ukimwangalia Diamond Platnumz kazaliwa 89, so kuna difference ya takriban kama miaka 4 fulani hivi hapa katikati yao. So hii kitu bwana imeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuimega kama ndo reason ya yeye kuto kukubali kuweza kumpatia Zuchu mtoto, kwa sababu anaamini mtoto atakayempatia basi huenda akiwa na miaka kadhaa tu wao watakuwa washazeeka kwa kiasi kikubwa sana, na hawezi akapata kuenjoy zaidi, lakini pia kuweza kumtunza mtoto katika level ambayo inakuwa ni kubwa zaidi. So huwa pia anaamini kwamba huenda akimpatia ujauzito Zuchu na kuweza kumuoa moja kwa moja, basi kumbuka wanawake huwa wanachoka kwa kibiolojia tunasema kwamba wanawake huwa wanachoka mapema kuliko wanaume, so huenda akamsababishia pia kuweza kuvunja miiko ya kutaka kutafuta mwanamke mwingine au kuanza kudeti kuwa kibabu ambaye anadeti na wanawake ambao wako nje. So in case bwana, kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sasa wa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Hii bwana imeweza kuonekana pia kuwa ni sababu pia zaidi, kwa sababu juzi juzi pia kuna video ambayo ilikuwa na trend ikimuonesha Diamond Platnumz bwana akiwa anajifanyia makeup mwenyewe, makeup artist ya sio bana, kwa ajili ya photoshoot ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuifanya kwa kuendelea kupromote ngoma yake, lakini pia kuweza kupromote baadhi ya bidhaa especially za Serengeti ambao right now ameweza kuingia naye ubia. So wakati anafanya hivyo yuko na designer wake, kuna neno ambalo alikuwa analiongelea kwamba right now ana miaka 35 na baada ya miaka 4 atakuwa na miaka 40, ambayo hiyo sasa yeye atakuwa anaitwa mjomba, kwa sababu akina mjomba ni watu fulani hivi ambao age go, lakini mawe yako mengi sana kwenye pochi au sio bana, benki inasoma zero zero za kutosha. Lakini pia akasema ni mtu ambaye wa kuzengea zengea. So hiyo ni kauli ambayo tukilink up na hiki kitu bwana, tunaona direct kwamba Diamond Platnumz bwana hana plani kabisa za kuweza kumpatia Zuchu mtoto. That's why Zuchu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni naweza kusema wamekuwa athirika wameathirika na hii kitu ambayo inaendelea, kwa sababu amekuwa akionyesha interest kubwa sana kupata mtoto kwa Diamond Platnumz mara kadha wa kadha. Tunaona kwenye Father's Day siku ambayo imepita hapa mwezi huu imekuwa ni neno fulani ambayo ilikuwa ni dedication kubwa sana ambayo aliweza kuliandika.
Katika Insta story yake akiweza kuidedicate kwa Diamond Platnumz akiambatanisha na pictures kwamba anahitaji, amekuwa akifurahia kwanza Diamond Platnumz kuwa ni baba bora sana kwa watoto wake ambao amewapata na wanawake tofauti tofauti. Nikimzungumzia Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So hao wote bwana wamekuwa wakilelewa katika namna ambayo imekuwa wazuri zaidi, imekuwa wakilelewa katika mazingira ambayo yamekuwa safe kwa asilimia kubwa sana, na Zuchu akaa na wishi kwamba bwana, na mimi nahitaji kuweza kukupatia mtoto, so cha kufanya bwana, utengeneze mazingira ya wewe kuweza kunipatia mimi mtoto, kumpa ujauzito I mean, ili yeye aweze kukupatia mtoto. Lakini akaweka na ujumbe kwamba Shee mwenyewe hajaweza kukubali ili swala au Diamond Platnumz bado hajaweza kuliafiki, ila ikifika time akiweza kuliafiki ili swala basi ataweza kuclear kila kitu na kikakaa katika mstari ambao unakuwa umenyooka kwa namna moja au nyingine. So hiyo ni dream kubwa ambayo Zuchu amekuwa nayo, lakini pressure kubwa anayoipata bwana ni kutokana na social media, mitandao ya kijamii ambayo of course imekuwa ikimpressurize kwa asilimia kubwa sana kwamba Zuchu age yake inazidi kwenda kwa kiasi kikubwa sana, na right now ana miaka 40. So baada ya miaka michache pia huu mwaka ukiweza kuisha unaokuja miaka 4 tu anakuwa na miaka 44. So obvious bwana anazidi kupoteza ule uwezo wake na nguvu zake kubwa sana, so huenda ikachangia kwa asilimia kubwa sana kusababisha pia ashindwe kuweza kutimiza zile ndoto zake ambazo anakuwa anaziwish kwa namna moja au nyingine. So that's why amekuwa ni mtu ambaye ana panic sana na kujikuta kwamba anaona kabisa vitu ambavyo anavizengea vimekuwa vikienda kinyume na vile ambavyo anakuwa na plani kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sasa wa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV for better info. Kama unavyojua kwamba sisi ni watu wa burudani, so lazima tuweze kupa info nyingi sana kuhusiana na burudani, lakini cha kufanya tu usisahau kuweza kusubscribe channel yetu.